Tume ya kudhibiti masuala ya kawi nchini ilisema nyongeza hiyo inatokana na hali duni ya shilingi ya Kenya hasa dhidi ya dola ya Marekani katika soko la kifedha. Kadhalika, hatua za benki kuongeza viwango vya riba kwa mikopo ni miongoni mwa sababu zilizopelekea bei ya mafuta kupanda kwa angalau shilingi 4 hadi shilingi 124 kwa lita moja ya petroli kutoka bei ya sasa ya shilingi 120 kwa lita.
Taking into account the parameters provided for in the price capping formula, the overall result is that the maximum allowed price of super petrol in Nairobi increases by 3 shillings and 63 cents per liter. That of diesel increases by Kenya shillings 3 shillings and 36 cents per liter, while that of kerosene increases by 4 shillings and 92 cents per liter.
Kutokana na nyongeza hiyo, bei ya bidhaa mbalimbali inatarajiwa kupanda huku wauzaji wakizingatia bei hizo mpya. Ni hali ambayo bila shaka inatarajiwa kufanya maisha kuzidi kuwa magumu kwa Mkenya mnyonge.
We have noted that during the month of November, the international prices of petroleum products are stabilizing. During this current month, when you look at the, because we look at the daily petroleum prices, they are stabilizing, while the Kenya shilling is also strengthening against the US dollar. This will have a positive impact on pump prices in subsequent price reviews.
Bei hizi mpya zitadumu kwa siku 30 zijazo kutoka leo saa 6 za usiku.